Baadhi ya madiwani wa halmashauri za Msalala na manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga wameeleza kukerwa na kitendo cha mamlaka ya vitambulisho nchini NIDA kuchelewa kuvigawa kwa wananchi, jambo ambalo linakwamisha wanufaika wa TASAF kupata huduma ya malipo. Vile vile madiwani hao wamewataka wataalamu waliopewa dhamana hiyo kwenye maeneo yao kuhakikisha kuwa huduma hiyo inatolewa kwa walengwa na sio kuwafaidisha watu wenye uwezo.
Bado ninajiuliza yale masharti yale, sijui mpaka vitambulisho vya NIDA, sijui nini nini, hizo simu mpaka NIDA. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanisaidie watu wa TASAF. NIDA, vitambulisho vya NIDA ni changamoto kubwa sana, hasa kwa mazingira ya vijijini na yale maeneo ambayo hayajapata umeme. Wilaya ya Kahama NIDA iko hapa mjini, halmashauri zingine zote zinakuja hapa, kilomita karibu 200 na kitu mtu kutoka kule kijijini, na ni maskini hata hana hata 100. NIDA hawataki kutembea kwenda huko kuwasogelea, na TASAF inasema mpaka kitambulisho cha NIDA.
Tunategemea sana vikao vyetu vya mwisho ambavyo ni mikutano ya hadhara kwamba ndo itaenda kupokea na itaenda kusema ni akina nani fulani na fulani ndo wana zile sifa.
Tumekuwa tukipata malalamiko mengi kwamba kuna baadhi ya vijiji viliachwa, lakini pia kuna kaya ambazo zilistahili kuingia lakini hazikuingia. Kwa hiyo tumekuwa tukipata malalamiko hayo, lakini kwa mpango huyu, Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa tunaenda kuondoka kwenye malalamiko hayo.
Najua tutalifanyia kazi vizuri na tutatekeleza mwenendo wote ambao unahitajika. Kama ni kuwapata wote ambao wanaohusika, tutafanya hivyo. Tutakuwa makini na imani kwa mgeni wetu wa TASAF. Nimhakikishie tu kwamba manispaa ya Kahama iko makini kwa mambo yote. Tutafanya vizuri na hakuna shida yoyote.
Hata hivyo, mkuu wa wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga Festo Kiswaga katika semina hiyo iliyolenga kuwajengea uwezo wataalamu mbalimbali kutoka halmashauri za Msalala na Kahama manispaa, hapa anabainisha.
Wakati unaanza utoaji wa fedha, mimi nilikuwemo humo na ninafahamu jinsi ambavyo watu walitumia mwanya huo, hata wengine viongozi kabisa wake zao wanaoingiza, na kwa sababu ilikuwa kidogo wanafichama kwenye chaka la utambuzi. Sasa mfahamu kwamba mkutano ule ambao utakuwa unapitia na kuwatafuta wale masikini, basi hakikisheni kwamba mnawaalika wazee specific, watu specific, na ikiwezekana kwa uwakilishi. Mtumie viongozi wa vitongoji na mitaa kuhakikisha kwamba watu wa makundi yote wanakuwepo, kwa sababu wale ndio mahakimu wa kusema huyu kweli ni masikini, huyu sio masikini, kutokana na vigezo ambavyo mtafundishwa.
Kwa upande wake, mtaalamu wa mafunzo na ushirikishwaji Messi Mandawa akijibu hoja za madiwani hao wakati alipokuwa akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa TASAF nchini, hapa anafafanua.
Kitambulisho cha NIDA ndicho kitakachotumika, na kama sio kitambulisho ni namba ile nini. Sasa kawaida sisi tunapoenda kufanya uandikishaji kwa ajili ya maandalizi ya malipo ya kielektroniki tunafanya kazi pamoja na NIDA, tunafanya nao. Kwa hiyo kawaida tunapoandaa mikutano, tunapoenda kuonana na walengwa, tunakuwa na watu wa NIDA. Kwa hiyo utaratibu unafanyika. Hata kama hawatapata vitambulisho, lakini utafanyika utaratibu kwa sababu tunafanya kazi karibu sana na NIDA. Kwa hiyo huwa wanatoaga priority kwa walengwa kupata hizo namba ili shughuli nyingine ziweze kuendelea. Kwa hiyo nataka kukuhakikishia pia makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Msalala kwamba tutashirikiana na mkurugenzi wa halmashauri, lakini wale tunaongea na NIDA makao makuu, lakini tukifika hapa, tunapoenda vijijini, tunapoenda kwenye hiyo session ya maandalizi ya kupata walengwa kwa ajili ya malipo ya kielektroniki, tunashirikiana na watu wa NIDA.